Karibu.
Asante. Mbona hujaenda kazini hadi sasa hivi?
Yaani mimi siwaelewi. Hata mimi mwenyewe sijielewi. Najionea maajabu tu.
Hivi Beni, unajua na mkataba watu eh? Please nakuomba uende kazini ukafanye kazi za watu.
Zena, wewe hujui kitu. Tuachane nayo mambo.
Mimi leo nimeamua tu nije zangu hapa nishinde, maanake uko nyumbani sipaelewi kabisa.
Kushinda hapa uongo. Si unajua Tina anakuja hapa mara kwa mara. Eh? Cha kufanya wewe nenda kwenye chimbo letu lile la siku zote.
Basi ngoja niende kwa shangazi. Afu baadaye tutaonana huko.
Sio mbaya pia. Lakini leo mimi siko poa. Mwili wangu naona mzito mzito.
Okay, poa. Baadaye.
Mili. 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 Una mimba.
Dada, naomba uniache tafadhali. Nahitaji kuwa peke yangu kwa sasa.
Haya, hebu niambie. Hiyo mimba ni ya Dafa au ya Zeni? Unanishangaa nini? Mimi kumjua Zeni?
Dada, unanitisha. Kwa nini unanifuatilia?
Nakutisha, unajitisha mwenyewe.
Sawa. Naomba tuongee baadaye kama hautojali. Nitakwambia kila kitu. Ila kwa sasa tafadhali nakuomba usimwambie kaka Beni.
Kwa hiyo humu ndani anaogopewa Beni tu, si ndio? Au nafikiri mmefurahi kitendo ambacho umekifanya? Nakwambiaje? Wewe lia, utoke machozi ya damu, upasuke. Ninahitaji kujua aliyokupa mimba ni nani. Usinitolee macho. Nitakuzibua, nadhani unanijua.
Wifi? Mzima kweli wewe?
Salama, nimemfuata Beni. Naomba nitie.
Yaani wifi kwa wewe Beni leo hajafika ofisini mpaka saa hizi. Yaani ninavyoongea na wewe huko ndani amemwekea kikao. Yaani sijui kama leo anatoboa. Sijui.
Basi basi tuongee taratibu.
Haya. Kuna nini unaanza kunitisha mimi sasa? Haya.
Hivi unajua nimechanganyikiwa. Yaani sielewi naanzia wapi naishia wapi. Yaani natamani ardhi ipasuke niingie mimi yani.
Haya wifi, unaanza kunitisha.
Yaani nikikwambia Mili ana mimba, mimba ni ya Dafa. Hizo kamini.
Kwa hiyo wifi unataka tumuite Beni hapa? Tumwambie hilo swala.
Yaani hamna jinsi, nahitaji kumwambia Beni kila kitu. Aelewe.
Wifi, mimi si shauri. Yaani mimi nitoke hapa baadaye niende nikaongee na Mili. Ndio tunajua tunafanya nini. Tutazalilika.
Yaani nimeondoka nimekuacha uko vizuri kabisa yani. Narudi na kukuta uko sawa. Ehe. Kuna nini? Sinaongea na wewe au?
Mili bro, Yaani Mili anafanya maisha yangu yani anataka maisha yangu yawe magumu magumu magumu, yani sijui kwa nini.
Kafanyaje tena?
Yaani sikaja hapa ananiambia kwamba nataka turudiane. Na mimi sitaki yani. Mimi sitaki.
Sasa hilo swala dogo mshikaji wangu. Si umwambie au kuna kitu ambacho kinakushinda hapo?
Yaani bro, tatizo yule mwanamke yani sijui ana dawa, yani kwa sababu yani mimi nikimuona tu yani moyo wangu kama vile yani nakosa nguvu kabisa. Yaani muone napiga pa.
Wewe macha ujinga wewe. Hapo hamna chochote, huo ni upendo tu ambao unao zaidi yake.
Hapana. Wewe unadhani mimi nampenda yule mimi simpendi, yani wala hata simtamani wala nini yani. Yaani basi tu yani yule mwanamke atakuwa na dawa. Mimi nakwambia atakuwa na dawa.
Sasa sikia. Hapo cha kufanya labda nikusaidie, nikushauri tu. Cha msingi tukiama hapa, hakikisha kwamba una change number. Asikupate na wewe uendelee na maisha yako kabisa.
Hey, pole nimekuweka sana.
Ah, usijali dada. Kuna nini? Maana unajua umenishtua sana eh?
Yaani huko kwa Dia kuna makubwa. Mili ni mjamzito.
Hmm? Mjamzito?
Yaani wifi ametoka hapa sasa hivi. Alafu kwa nini unashtuka kwanza?
Hapana. Ehe. Ulimjibu nini sasa?
Sasa nitamjibu nini? Nimemwambia subiri kwanza nikitoka ofisini ndo nipitie tukaongelee hilo swala.
Kabla hujaenda, naomba tuongee vizuri maana hii issue ni muhimu.
Ila Dafa, kiukweli umenisikitisha sana. Yaani umenisikitisha mno.
Usijali sister. Wewe nenda kafanye kazi, tutaongea, sawa?
Yaani mambo yangu yanaanza kwenda kombo.
Kwa nini madam na sisi tupo?
Yaani Beni amepoteza kazi kizembe mwenyewe. Na sijui na wewe kitu gani ambacho kitakufuata.
Unanitisha madam.
Ali ameshaanza kukutilia mashaka. Kazi yangu hujaimaliza. Ona kwa Beni sasa.
Sawa madam, kesho tutaipata.
Yaani mimi sitaki kusikia jambo lolote lile. Sasa hivi akili yangu haiko sawa.
Makubwa.
Na uache kuwahi kazini. Sasa hivi Ali ameweka mtego kwa wafanyakazi wake wote.
Sawa madam, tufanye hivyo.
Sawa, mimi natoka kuonana na mtu hapo. Ali akiniulizia, mwambie siko mbali.
Sawa madam.
Mili, hii ni yangu au ni ya Dafa?
Ni yako Zeni mpenzi wangu. Mimi na Dafa tulikuwa tunatumia kinga.
Naomba nisamehe Mili. Mimi nakupenda sana. Nakupenda sana na wewe mwenyewe unajua. Lakini kuna muda tu najihisi ni kama vile umekuja maishani mwangu kuniumiza.
Hapana Zeni mpenzi wangu. Hata mimi nakupenda sana. Umbali ndio umesababisha mpaka kila mtu ameamua kuwa na mtu mwingine kwa upande wake.
Sawa, lakini mimi sina tena mtu mwingine zaidi yako Mili. Bro, kumbe upo?
Una nini? Mbona uko hivyo?
Hapana bro. Hapana. Na wasiwasi.
Wasiwasi wa nini? Wewe utakuwa kuna kitu umekifanya tayari na kujua wewe.
Hapana bro. Mili.
Kafanyaje? Au umetoka kwao nini?
Ndiyo bro. Mili ni mjamzito.
Yaani nimevurugwa, nimechanganyikiwa. Yaani hapa nilipo sielewi mbele wala nyuma.
Mimi naona tumechanganyikiwa wote BFF wangu. Wewe acha tu.
Mwenzangu naona nini tena?
Cha kwanza, Ali amegundua kuwa Beni sio director wa kweli na hana uwezo wowote ule.
Basi ndo maana Beni atakuwa kakimbia, kwa sababu nampigia sana simu simpati muda sasa.
Mimi mwenyewe namtafuta wala hayuko hewani. Mimi wala hanisumbui kichwa.
Hivi unajua mimi watu wanazidi kunivuruga. Yaani hata sielewi nafanya nini. Hapa ninavyokuambia mimi mjamzito.
Unasemaje? Mimba ya nani?
Hataki kusema, ila nina wasiwasi ya Dafa.
Yule ulioniambia kwenye simu.
Shoga yangu, nimevurugwa. Yaani sielewi. Nimevurugwa BFF. Hey.
Mungu wangu. Yaani kwa haya yote ambayo yanaendelea.
Hey.
Yaani natamani tu kuliwa leo. Wewe acha tu BFF wangu.
Acha mama, pole. Maana pole yetu sote wawili.
Good morning Kuzo. Ah, mimi niko poa kabisa, sijui wewe.
Huku salama. Sasa mjomba anakuja huko, yupo njiani, umpokee basi.
Baba si alisema yeye hawezi kuja huku jamani.
Mjomba ana matambo, wewe acha tu, ila anakuja, kasema hakai sana, ana issue na wewe tu.
Haya sawa, kuja mimi niamke zangu hapa nijiandae niende kazini. Karibu. Karibu.
Dada, mambo vipi?
Poa. Alafu baba yuko njiani anakuja.
Anko anakuja? Anakuja kweli? Ah, nimemkumbuka sana. Ni muda mrefu.
Yule kama unavyojua yule hawezi kuja hivi hivi, atakuwa na jambo lake.
Sawa, msubiri afike, umsikilize.
Haya, vipi mwenzetu? Mambo yako wewe na Mili yameisha wapi?
Yaani dada, hata nikikwambia sidhani kama utaniamini. Lakini huo ndo ukweli. Mimi na Mili mara nyingi tukikutana tulikuwa tunatumia kondom.
Una uhakika ndugu yangu?
Huo ndo ukweli na mimi nakwambia ukweli, kwa nini sasa nikuongopee?
Sasa mbona mtii hao? Haya, mimi najiandaa zangu niende kazini. Kirudi baadaye tutaongea vizuri.
Ah. Haya poa, mimi nikuache baadaye basi.
Sawa, baki jana.
Wewe masiara yako hayo sitaki.
Ah, asante Lina. Lina, umekuwa fundi kwenye kahawa kweli kweli. Yaani umepita mpaka diva sasa hizi.
Oh, bosi. Asante. Nilipambana sana.
Yaani kusema kweli na enjoy kweli kahawa yako.
Anytime boss wangu.
Asante sana. Yes, karibu.
Vipi?
Ah, kaa. Sasa Hash,
Boss.
unajua tunaenda kwenye break very soon, eh? Kwa hiyo nitaomba kwamba uangalie kague kazi vizuri kuanzia mwanzo mpaka sasa, tujue kama kuna makosa yoyote yale ili uweze kukaa kuyarekebisha.
Lakini kazi nishapitia tangu jana. Kila kitu kiko poa.
You're not serious.
I'm serious.
Safi sana. And trust me, ungekuwa toka mwanzo hii project ingekuwa imeisha siku nyingi sana.
Nashukuru sana. Na mimi nafurahi pia kuwa hapa.
Yani Hash, to be honest, unanifurahisha sana. And I like your energy. Yani keep it up mzee.
Shukran sana bosi, lakini tunafanya haya yote kwa sababu ya kuinua image ya kampuni.
Safi sana. Basi sawa, mimi nadhani ungeenda kuendelea na kazi tu.
Sawa, haina shida, mimi nilipita tu kusalimia.
Sawa. Sawa, asante sana.
Tunaomba radhi, nafasi ya Beni itashikiliwa na Kennedy Sanga. Ungana nasi hadi mwisho.
Unaonekana una mawazo sana. Tatizo nini sisi? Sasa huo ukimya unaashiria nini dadangu? Au ukiniangalia hivyo nielewe nini?
Yaani Beni, katika vitu ambayo umetibanganya ni hili hapa. Yaani hata sijui niseme nini.
Kama ni masuala ya ofisini achana nayo dadangu. Feti ameniambia kila kitu.
Kwa hiyo umefurahia? Na ulishindwa nini kufuata matakwa ya Feti?
Usinilaumu dadangu, nakuomba. Mimi ndo nilikivaa kiatu. Najua kilinibana vipi. Hata nikisema nikuelezea hapa, hutanielewa.
Kwa hiyo Beni, hivi unafurahia ya maisha yetu ya kimaskini tunavyokaa hivi? Unaona raha kabisa na unaenjoy? Yaani sijui mimi, huu mwaka ni wa kwetu.
Yakishamwagika hazoleki.
Mili mjamzito.
Unasema? Au nimekusikia vibaya?
Ulivyonisikia ndio hivyo hivyo. Mili mjamzito.
Nilikuwa na kiu sana. Yaani tangu nitoke nyumbani sijakula chochote.
Ina maana kwenye gari ujala.
Hapana, siwezi kula kula ovyo. Lakini hapa Dar es Salaam na siku 3 tu za kukaa. Lengo la kuja hapa ni ili nionane na mwanangu Zena. Maana nina muda mrefu sijamuona.
Zena tunaye hapa na ameshaolewa. Na hata yeye pia ana hamu sana kumwona baba yake. Kama leo umekuja itakuwa ni jambo la heri sana kakaangu.
Mashallah. Ameolewa kabla ya dada yake.
Kweli mwanangu ana bahati huyo.
Kakaangu, ndoa ni mipango ya Mungu. Hata mimi nina hamu sana kumwona huyo mwanangu mwingine, na tunakaa hapa hapa. Hata kusema kwamba namba hiyo basi nitafute.
Dada yangu wewe nisamehe bure tu. Tatizo tangu utoke kijijini hujawahi hata kurudi. Vibaya hivyo. Kule ni kwenu pia.
Kakaangu, ndoa ni mipango ya Mungu. Hata mimi nina hamu sana kumuona huyo mwanangu. Hata kusema hata siku moja namba hiyo basi.
Tuyaache dada yangu. Weka nibandikie maji nipate kuoga.
Maji ya moto tena. Jua kali lote hili la daa ulioni kakaangu. Nafikiri tuko Njombe hapa. Kanga hii choo kile pale kakaangu kaka.
Zena, unajua salamu ni bure. Kwa hiyo ukimsalimia mtu unapungukiwa nini?
Kumbe unajua kama ni bure. Sasa ukianza wewe kunisalimia mimi utapungukiwa nini? Au unataka tu chokochoko Fatuma eh?
Wewe ndio umenikuta hapa ofisini. Kwa hiyo mimi naanzaje kukusalimia?
Sina mudi ya kugombana na wewe.
Sasa aliyekuambia kwamba mimi nina muda ya kugombana na wewe ni nani? Sasa my dear, eh? Muda huu ungekuwa nyumbani unamhudumia mume wako. Akiibiwa au unataka mwenzetu ulitoe mke wa tatu?
Elewa Kiswahili. Nimekwambia sina muda ya kugombana naye Fatuma. Sijui umenielewa?
Hivi nyewe wake zangu, kila siku mkionana labda mgombane gombane. Eh? Hamwezi siku mkaa mkaongea kwa amani. Sasa nawaambieni, maugomvi yenu mliokuwa nayo, yaani nakwambia msinihusishe hata siku moja. Mpigane, muane, mtajua wenyewe.
Yaani una vituko wewe. Kuniona tu unanuna wakati ulikuwa unacheka cheka.
Saif, naomba uniache. Tena nitokee tu.
Nisamee mwenzako. Kichupa kimejaa ujue.
Nyo. Simfuate Fauna. Tena wewe Sefu wewe. Usinitafute nikakupa kubwa kabisa, nikaonekana mimi mbaya.
Hivi nikichepuka nani atalaumiwa?
Kwani umekataza kuchepuka? Eh? Maana mimi sijali wala nini.
Tunza maneno yako Lina. Usinitakie balaa mimi jamani. He.
Nitakupiga sasa hivi Saif. Naomba nitokee.
Ushindi kweli kunipiga wewe.
Hujasema una shida gani? Nakumbuka uliniambia utaki tuongee.
Shangazi amenipigia simu. Kaniambia kwa baba amekuja na anataka kuonana na mimi.
Ah, jambo zuri sana hilo. Basi mimi nadhani ungetangulia kumuona, mimi nitakuja baadaye jioni.
Nataka tuende wote.
Sikiliza, mimi sijakataa kwenda wote. Sawa sawa. Ila nina kazi nyingi sana. Wewe tangulia, mimi nitakuja.
Basi nikusubiri mpaka jioni afu tuende wote. Au unasemaje?
Sikiliza mke wangu. Natamani kuwa unanielewa. Sawa sawa? Nimekwambia una vikao vingi sana ofisini hapa. Let me finish my work. Nikimaliza nitakuja kukujoin. Mbona ngumu kuelewa wewe?
Madam vipi za uzima?
Siku hizi unajisahau sana eh? Kazi yangu haufanyi na wala unipi feedback yoyote.
Madam sio skupi. Mambo yamevurugika wewe hapa ofisini?
Safe. Naomba ufanye kazi yangu. Sio kama habari zako sipati, napata sana tu. Yaani umekalia mapenzi tu. Safe. Na kutizama.
Vipi dia, mbona mnyonge hivyo?
Yaani nazidi kuvurugwa, mambo yanazidi kusongamana. Yaani natamani hii ardhi ipasuke niingie afu jirudishe.
BFF usiwe hivyo. Sawa.
Unajua namuwaza sana Beni, naye mwenyewe hajui kama namuwaza. Haya maradhi yake yanazidi kuniumiza kichwa mimi.
Kiukweli Beni amezingua sana. Unajua hata mimi sikufikiria kwamba atafanya hivyo vitu.
Ali amesemaje sasa?
Aseme nini hadi leo na sijui anawaza nini.
Kwa hiyo mna plan gani labda?
BFF sina plani yoyote yule kuwa na Ali. Yaani jinsi ninavyomuona Ali, mapenzi yake yote yapo kwa Tina.
Unamaanisha Tina huyu huyu wifi yangu au kuna Tina mwingine mpya?
Wewe acha tu. Yaani hapa ninalisuka bomu hilo, suni linakuja kulipuka.
Chonde chonde shoga yangu, naomba hilo bomu lisimuhusu Beni tu. Ah, mwanamke una mbwembwe wewe.
Yeah.
Hi, bosi.
Vipi?
Wow, hi bosi.
Vipi? Sijakuona kabisa leo eh?
Mimi leo nimekuona uko busy na vikao vyako. Kwa hiyo sikutaka kukusumbua leo.
Tina. Atakuja kunisalimia jamani.
Nilikuwa nakuja bosi, sema umeniwahi.
Ah, vipi lakini mambo yanaendaje hapa?
Kila kitu kiko sawa bosi. Ila leo babangu amerudi.
Okay.
Yeah, so nilikuwa naomba uniruhusu mapema.
Haina shida. Sawa. Haina shida kabisa. Je, tunaweza kwenda kumuona tena mzee?
Ndio.
Kweli?
Yeah, karibu.
Eh.
Yeah.
Sawa. Basi mimi kwenda kula kidogo lunch. Nilikuwa nasikia njaa kidogo. Vipi? Would you mind twende wote tukale lunch?
No problem at all.
Ah, twende basi.
Wengine hatuna hata bahati ya kutolewa breakfast. Sijui Tina karoga wapi huyu. Na mimi nitafute mganga wangu kwa kweli.
Nini?
Fungua tu tamu. Nakuletea zawadi.
Zeni, asante.
Karibu. Vipi, naonekana uko mwenyewe leo.
Dada kalala. Ana mambo mengi sana yanamchanganya. Nahisi hata ile swala la mimi kuwa mjamzito linamzuzua mno.
Kwa nini? Au alihisi kwamba mimi nitakataa mimba?
Hapana. Ila unajua alikuwa anajua juu ya mahusiano yangu mimi na Dafa. Kwa hiyo sasa unajua Dafa hana kazi. Hivyo akawa anawaza sana.
Kumbe mimba sio ya Dafa. Kijana, wewe ndo baba huyu mtoto?
Ndio.
Nakuuliza,
Ndio, mi ndo baba mtoto.
una mpango gani na Mele? Nakuuliza.
Yaani Zizi, hata sielewi nafanyaje shoga yangu. Yaani nimevurugwa.
Zena, wewe unajichanganya mwenyewe shoga yangu. Wewe kwa nini usikaze?
Yaani mambo sio kama anavyofikiria shoga yangu. Hivi unajua yale anapenda sana Tina eh? Yaani nawaza siku akioana sijui itakuwaje.
Kumwoa tena? Hilo sidhani kama linawezekana. Hivi unavyofikiri Beni anaweza akakubali?
Hivi Ali akijua mahusiano yangu mimi na Beni, na Tina akijua kama Beni alikuwa anamsaliti na jinsi alivyokuwa anamwamini vile. Hata sijui itakuwaje.
Huo ndo wasiwasi wako bifufu wangu. Ondoa hayo mawazo kabisa. Si tumeelewana? Yaani mapepe yako ndio yatakaowajulisha wale watu. Lakini ukitulia kila kitu kitakuwa shwari.
Haya sawa. Mimi nipita tu mara moja hapa, naenda zangu kumuona baba. Si unajua baba amekuja. Na sijamuona tangu nilipokuwa mdogo. Kwa naenda zangu huko, maana kaniambia leo nataka kunitambulisha dada yangu.
Haya shoga yangu, mi leo hata sikusindikizi. Na wageni huko ndani nataka niwaandalie. Nadhani kesho au kesho kutwa nikipata nafasi nitakuja tuongee vizuri.
Haya poa.
Karibu.
Kwa heri.
Yaani hapa naona ndoto yangu ya kumpata Beni imekufa kabisa, yaani ndio imeteketea, imepotea.
Jamani. Wewe mimi sijapenda.
Jamani.
Sijapenda.
Mimi nataka kukufanyia surprise.
Mna. Sio kwa surprise hiyo, mimi sijapenda kabisa.
Hii leo penda. Kwa leo tu jamani.
Naota au
wala wote. Ni mimi Fauna.
Jamani mpenzi wangu. Nisamehe Fauna, yani nateseka mimi mwenzio wewe. Hujui tu yani.
Sefu, niache nenda kuongea na Kuzo. Nenda huko tutaongea baadaye.
Haya mpenzi wangu. Mimi ni nani nibishe mama?
Yaani Kuzo, ukirudiana tena na hii ng'ombe, wallahi mimi sitakuelewa.
Hebu tuachane na mambo ya Sefu. Vipi? Ulipita kwa Mzee Zuberi?
Ndio nilikuwa namsubiri Ali aje hapa mama. Tuende.
Aha. Diva.
Boss.
You're back, huh?
Yes, boss.
Sasa karibu sana.
Asante boss.
Yaani tulikumiss kweli kweli.
Najua boss.
Kwa hiyo hope utarudi sasa, si ndio?
Okay? Tina, vipi?
I'm good, boss.
Are you ready to go?
Yep.
Basi, twende basi.
Okay.
Let's go. Ah, karibu sana.
Haya.
Karibu.
Sasa.
Asante.
Karibuni.
Asante, asante.
Naona mmerudi tena.
Ndio. Dada, mimi huyu ni kakaangu na ndo ambaye naishi naye pale.
Okay. Ila nilikuwa nataka uje na mtu mzima ili tuongee kwa kina zaidi.
Sawa, lakini dada, sisi kwetu ni mkoani na sisi hapa tupo tu. Kwa hiyo nikaona si vyema kuja mwenyewe.
Anyway, mimi nimeongea na Mile kwa kirefu sana. Kwa hiyo nadhani kinachofuatia tu ni nyinyi kumchukua muondoke naye. Namaanisha muende mkaishi naye. Vipi, mbona kimya?
Sawa dada, tumekuelewa. Lakini sisi tulikuwa tunaomba tupatie muda kidogo. Sisi tutakuja kumchukua.
Ya, najua ni lazima mfanye maandalizi, mweke mazingira sawa, ndio mumfuate. Hilo naelewa.
Sawa dada, tumekuelewa.
Okay. Niseme tena karibuni sana. Haya. Karibuni.
Lina, yani mimi sina muda wa kuongea kabisa. Kuna sehemu natakiwa mimi niwahi.
Sasa madam, mbona una haraka sana wakati mimi nina jambo langu la muhimu?
Yaani mimi nikiwa naongea jambo langu natakiwa unielewe Lina. Kuna sehemu natakiwa niende, kuna kazi maalum nikaimalize ili tuheshimiane.
Hebu nitajie, eh? Unajua mimi ndo cha wako number 1.
Relax Lina. Nikishamaliza tu hiyo kazi nitakutaarifu, sawa?
Nakuaminia madam na kazi yako.
Sawa basi, wahi ofisini tutaonana baadaye. Zena, leo nitahakikisha unaniheshimu kwa adabu zako zote. Ah, Zena.
Mpenzi wangu nimpendaye, umenisamehe sasa. Maana ugomvi wa mapenzi humalizwa na mapenzi ujue. Eh?
Sasa ndo uende ukanisnitch na ile bonge lako.
Achana naye ule kiroba cha mkaana na fasti na kuku. Kwanza amenichunia mimi. Eh? Mimi nakuzingatia wewe tu.
Fauna wangu.
Kweli Sefu?
Sikudanganyi. Alafu kwa Lina mimi nilifuata hifadhi tu. Utakipeleka wapi kile kiroba cha mkaa jamani?
Kama ni hivyo, nataka aumie kama nilivyokuwa naumia mimi. Yaani nataka apitie msoto.
Fauna, ila unanipenda ujue. Maana leo umenipa mambo tofauti tofauti, yani mambo kadha wa kadha. Mtoto wewe.
Haya. Nipe basi shilingi 10,000.
Na 20 kabisa hiyo sasa.
Haya ni mambo ninayoyapenda.
Baba, mimi nafurahi kufahamu, pia nimefurahi kukuona. Alafu baba, kwa nini mama hapendi niwe nakuzungumzia?
Mama yako ana hasira na mimi. Wakati nipo naye, mimi tayari nilishakuwa na mke na watoto pia. Alipokuja kujua alikasirika sana, sababu sikumwambia. Na ndio maana akaamua kuondoka na wewe ukiwa mdogo sana.
Kiukweli baba, hapo ulikosea sana. Hata mimi pia mnaniweka katika mtihani. Sema tu nafurahi kumuona shangazi yangu yupo pamoja na mimi na ananionyesha upendo wote. Ndio maana bado upo moyoni mwangu baba. Baba, shikamoo. Shangazi, shikamoo.
Asalamu alaykum mzee.
Baba, huyu ni mume wangu anaitwa Ali. Ali, huyu ni babangu mzee Zuberi.
Nafurahi kufahamu mzee wangu.
Baba, kwa nini Tina amekuita baba?
Tina ni dada yako, ni mtoto wangu wa pili. Pia ndiye dada niliyesema nataka nikukutanishe naye.
Ali, hivi unajua mimi siamini kilichotokea. Eti Zena ni mdogo wangu mimi hapa. Mimi. Ha.
Naelewa Tina, unajua ni ngumu sana kuamini, lakini mimi naona cha muhimu hapo ushukuru Mungu umemjua ndugu yako. Kwa sababu kuna watu wengine hapo wanakata ndugu zao hawajui. Ushaelewa? Kwa hiyo hapo cha msingi wewe kaa tu, mshukuru Mungu na muangalie jinsi gani za mkablend wewe na dada yako.
Yaani hapa nilipo bado niko na shock. Siamini hichi kitu kilichotokea. Siamini, yani siamini hata kidogo.
Naelewa Tina, take it easy. Kila kitu kitakuwa sawa.
Karibu Beni.
Kuna nini hapa? Na kwa nini umeniita ghafla?
Yaani hata sijui naanzia wapi.
Usizunguke Tina. Hebu nyooka.
Leo nimetoka nimeenda kwa baba yangu. Cha ajabu nimemkuta Zena pale, mke wa bosi yale. Cha kushangaza ni kwamba Zena ni ndugu yangu, tumeshare baba.
Sijakuelewa.
Sasa uelewe nini hapo? Zena ni ndugu yangu.
Yaani Unajua unanichanganya. Ndio kusema
Yaani hata mimi mwenyewe naona kama ni ndoto tu. Ila ni ukweli, Zena ni dada yake Tina.
sasa. Kwa hiyo Tina na Zena ni ndugu, alafu wanatembea na bwana mmoja. Hivi Beni akisikia atasemaje?
Ukuta zishamfikia. Masu unajua sasa hivi Beni anamtumia sana Zena.
Hivi Tina akijua atasemaje?
BFF, dunia haina siri.
Ndio kusema
BFF, hii vita haikuhusu. Yaani kaa kwa kutulia kama maji ya mtungini.
Pole shoga yangu. Yaani umenipa habari nahisi hadi kutetemeka.
Yaani mimi mwenyewe hata sielewi shoga yangu. Yaani tena dada yangu.
Haya, na vile ulivyokuwa unatoka na Beni, kumbe ni mpenzi wake. Na ndio maana ulikuwa na wasiwasi sana.
Kanipe maji kwanza nishushie ndugu yangu. Nikuchekeshe sasa shoga yangu. Nimeomba alinisinikize kwa baba. Akanikatalia kati kati. Ile ninafika kwa baba tu namkuta uso kwa uso ina Tina hawa wanakuja shoga.
Shoga yangu, mbona mapicha picha tena masinema?
Tena sinema yenyewe la Kihindi shoga yangu. Yaani najiona mchana kweupe mume yule anabebewa na Tina.
BFF, pole. Mtihani wako ni mzito. Tena sio mzito kidogo, ni mzito haswa.
Kuliko ni shoga yangu? Mbona hivyo?
Yaani Kuzo, mzee Zubelo kanipiga bonge la surprise.
We, kulikoni mbona unanitisha?
Zena. Mke wa bosi Yali ni mdogo wangu mimi. Yaani nikiwa namaanisha ni kuzo wako pia.
Kasheshe, mniambie koma. Mbona habari zinasikitisha hizi jamani?
Yaani mimi hapa nguvu zote zimeniisha. Sijisikii hata kuingia ofisini. Nimeona bora nikae nyumbani nitulize fuvu langu.
Sasa alikuwa wapi kuongea miaka yote hiyo jamani?
Mimi sitaki kumlaumu mtu yoyote. Hapa nilipo nimepigwa na bumbuazi. Tutafanya nini zaidi ya kumpokea ndugu yetu? Yaani kuzo wako.
Aisee, pole sana Kuzo. Hata mimi tu ningeshangaa.
Mbona mambo?
Yaani wazee hawa jamani wanaficha hizi mambo.
Hehe. Ngoja kwanza. Haya patikana.
Muda wa kuondoka umefika, tuondoke. Safe. Unisikii au jeuri na kiburi?
We pita kama upepo. Tena sahau kama una mwanaume kama Sefu.
Safe, nisija kusikia au naota.
Wala wote dada. Tena kaa mbali na mimi. Maana ukisema cha nini, Fauna anasema atakipata lini?
Safe, nisija kusikia au masikio yangu hayasikii.
Yaani nilivyoongea ndo hivyo hivyo. Tena naomba usijitoe ufahamu. Chapa lapa dada, sitaki tena mapenzi.
Umeamua sasa, kwa hiyo uniimbie na nyimbo za mafumbo.
Nimesema chapa lapa.
Sawa, hapa panaitwa utakuja.
Zena, ujanja wako kwisha. Yaani ukiziona hizi picha utajua nguvu yako haina chochote kile. Dai Mungu wangu. Haya mwenzetu, kinachokuuliza ni kitu gani?
Safe madam. Yaani Sefu kunifanyia mimi hivi? Kweli kaniacha mimi kaenda kwa Fauna.
Sikia nikwambie Lina, sina mudi yoyote ile ya kuongelea jambo lako wala jambo la mtu mwingine. Naomba uondoke, njoo kesho asubuhi hapa tuongee. Nenda.
Karibu sana mkwe wangu.
Asante sana mzee wangu.
Nimefurahi kukujua.
Asante sana.
Ila hawa mabinti zangu bado wadogo. Wavumilie tu, hakuna namna.
Nakuelewa mzee wangu, ila mimi mke wangu Zena nampenda sana. Alafu kama kutakuwa kuna matatizo mengine yote tutarekebishana tu wenyewe kwa wenyewe. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote.
Nimesikia Zena ni mke wa pili. Vipi, anaelewana kweli na mwenzie?
Sasa mzee wangu, kwa bahati mbaya, yani Zena alivyokuja, yule mke wangu kwanza akaondoka. Lakini pale ofisini ambapo nafanya kazi nakuwa naye mara nyingi sana.
Hawa wanawake ndivyo walivyo. Hata mimi mama yake Zena alinikimbia baada ya kujua tayari nilishakuwa na mwanamke mwingine.
Tutafanyaje mzee wangu? Ndio mama zetu hao. Unaona, wanasema hawa wanawake tulikuwa tuishi nao kwa akili sana.
Karibu kijana.
Asante sana mzee wangu.
Mimi bado nipo sana.
Asante sana, shukuru sana. Na mimi naona muda ushanitupa hapa na kazi nyingi sana ofisini pale. Kuja nikamalizia, na kama Mungu akipenda itakuwa vizuri pita nyumbani pale upajue.
Haina shida.
Asante sana. Baba, asante sana. Mambo. I said, pole sana. Najua utakuwa umeshtushwa sana, lakini mwisho wa siku ni dada yako tu yule. Unaona? Hakuna jinsi. Hata kama umeumizwa, lakini yale mambo yote ya zamani ya wewe na Tina naomba ongea pembeni.
Sawa, nimekuelewa mume wangu.
Sawa, alafu leo nilipita kwa mzee pale. Tulikuwa na mazungumzo naye muda mrefu sana, tumeongea muda mrefu sana. Sasa nikafikiria itakuwa ni vyema kwamba apajue hata nyumbani hapa aje kwa ajili ya dinner au lunch. Sijui mwenzangu unaonaje?
Ni wazo zuri baby.
Unajua Sefu, mimi nakupenda sana. Basi tu.
Hata mimi nakupenda, ndio maana nimechagua kuwa na wewe.
Ila nakuomba sana usinitende. Nakuomba tafadhali.
Siwezi. Ndio maana nataka kuishi na wewe.
Japokuwa hizi siku mbili tatu itabidi urudi kule kule kwa Lina. Maana hapa tunaishi wanawake wawili. Na hata mdogo wangu Dafa anakaa huko juu kwa juu. Kwa hiyo itabidi usubiri ningepata chumba na sebule ndio uje tuishi wote.
Kama sijakusikia vizuri Pauna.
Nimesema hivi urudi kwa Lina mpaka atakapopata chumba wiki ijayo.
Kweli unaambiwa usitukane mamba kabla hujavuka mto. Nitasema nini mimi kwa kile kiroba cha mkaa jamani?
Wewe nenda kamdanganya danganya tu na mapenzi, yule mdhaifu kwako.
Asa baby, kwa nini umekataa tuangalie mtoto ni jinsia gani?
Babe, mimi hata huwa sitaki kujipa stress kuhusu hivyo vitu. Yaani mimi mtoto akayekuja ndo huyo huyo.
Amna bana. Kwani wewe hujawahi kutamani mtoto jinsia fulani labda?
Hapana babe. Mimi Mungu akitujalia mtoto wa kike sawa, akitujalia mtoto wa kiume sawa.
Basi mimi mwenzako natamani sana wa kiume.
Sasa huyo ni wewe sasa babe. Mimi akija yoyote vile kwangu ni fresh tu.
Baby, nahisi kama kuna mtu anachungulia.
Ngoja nikajaribu kuangalia. Hamna mtu anachungulia hapo. Uoga wako tu, hamna mtu pale babe.
Sawa, basi acha tuendelee kusubiri. Atakaye kuja ndo huyo huyo utakayempokea.
Basi mimi ngoja niende nyumbani, si unajua leo tuna hatihati za kuhama.
Sawa basi, nitakuja baadaye kukusaidia.
Hapana. Wewe pumzika tu. Mimi nitakuja baadaye kuchukua, nitakupeleka out, sawa?
Kweli? Sawa baby.
Hapo.
Na sawa mpenzi wangu, bye.
Bye.
Mambo.
Poa poa, karibu.
Asante. Naitwa Ashi, ni new director wa hii project mpya.
Ah, okay fine. Najua kuhusu wewe. Japokuwa nilikuwa likizo. Unaweza kaniita Fauna au Diva.
Mimi naomba nikuite Diva.
Sio mbaya.
Asante.
Karibu.
Bosi yupo?
Ya, yupo ila ana kikao na Madam Feti.
Okay, basi akimaliza naomba unishtue niko ofisini kwangu.
Aya, sawa.
Kijana handsome yule. Lo.
Una bahati ningekuitia mwizi, sijui ingekuwaje.
Unitie mwizi kisa nini sasa?
Unafanya nini hapa eh? Ujinadi kwa mbwembwe.
Mpenzi wangu, nimegundua wewe ndo unanipenda kwa dhati kuliko wote. Nisamehe.
Ukikosa pa kwenda ndo unajua thamani yangu eh? Au kisa mimi ndo mlezi wa wana, sio?
Hapana, sio hivyo bibi wangu.
Ah, twende basi tukabadili.
Nikabadili au kuna mengine? Mimi nina njaa mwenzako.
Twende ndani, kwani wewe hujui kazi yako?
Mambo shoga yangu.
Poa Kuzo, vipi? Mbona umechelewa sana leo?
Wewe acha tu. Vipi kwanza bosi kaniulizie? Mimi nilienda mara moja kumuona baba.
Hey, kumekucha kudeka sasa.
Mtu na baba yake jamani, tuacheni.
Shoga yangu, nimeona mfanyakazi mpya. Jamani ni handsome. Vitu vyangu kabisa vile.
Umeanza Kuzo. Yaani wewe umeanza. Wewe umerudia na Sefu wewe.
Niliana na Sefu. Na mpango kabambe na huyo Sefu. Msione nimerudi na yangu.
Na tujuzane, tuambiane.
Kuzo, tuliza boli. We yako yawe macho tu.
Sijapenta. Sijapenta.
Ili picha la safari? Ah, tapenda.
Hivi unajua Feti, kuna siku uvumilivu utanishinda eh? Afu nitaamua lolote lile.
Zena, embu tulia. Acha makasiriko. Yaani baada ya leo utaniheshimu na kunisalimia inabidi.
Yaani unacheza kweli? Mimi nikusalimie wewe kwa kuwa nimekosa tu kukusalimia.
Zena, nakuonea huruma sana. Yaani hii vita ulioanzisha leo ndio mwisho wake. Yaani wewe kitanda cha mme wako ukalale na mfanyakazi wake. Eh? Hivi hali akija kuziona atajisikiaje? Sasa nina video na picha na hali lazima zitamfikia.
Shoga, umenistua, niambie kuna nini tena?
Yaani hata sijui naanzia wapi kukwambia Zizi. Yeye mwenzako nimekoma kuingia bato na Feti.
Kwa sitaki kuniambia unamwogopa mke mwenzio.
Kumuogopa hata simuogopi. Ila hamu hii amenipiga na kitu kizito.
Subiri kwanza, nakuja.
Nielezee vizuri, maana sheka koo langu sawa. Nipe hiyo habari.
Feti amekuja hapa. Ametamba we. Mwisho wake akanionyesha picha zangu mimi na Beni za faragha tukiwa kitandani.
Mtume. Wewe, hizo picha amezipiga nani?
Kwa kweli hata mimi sijui, ila kwa Beni sidhani hawezi kufanya upumbavu. Yaani Zizi mimi nahofia dadangu Tina akijua je, na hali itakuwaje?
Makubwa hayo. Tena magumu kabisa. Na vile nilivyokuja kusikia kwamba Tina ni dada yako, mwili wote umepata shoku shoga yangu.
Mwaka wangu mimi huu. Yaani amani yote hapa imetoweka.
Yaani bosi wangu we kiboko. He, umepataje hizi picha?
Yaani mimi sinaga kazi ndogo. Alafu nikitaka kitu changu sipangiwi. Yaani mpaka kitimie.
Hadi unaanza kunitisha madam.
Yaani wewe wala usiogope kwa sababu haujai kunipa baya hata moja. Ila huyu Zena ndo ameanzisha vishindo. Kwa hiyo na mimi nataka nimfanyie kitu hicho kwenye maisha yake hata kuja kukisahau.
Kwa hiyo bosi Ali umepanga unamwonyesha leo?
Bado mapema sana. Yaani nataka nimtese Zena mpaka aombe po.
Kongole bosi wangu. Unanitisha. Na kuahidi kesho nitamaliza kazi yako.
Dafa, ni kwamba unioni au niondoke zangu? Maana siwezi kusimama sana mwenzako.
Ina maana Mili umeamua kunisaliti, si ndio? Yaani umeamua kumbebea mimba yule kijana, si ndio? Yaani Mili, kumbe ndio maana ulikuwa unataka tutumie kinga kwenye mapenzi yetu, si ndivyo?
Wewe hizo habari kakwambia nani? Maana mimi kwangu ni mpya kabisa. Dafa, kama umeshaujua ukweli, ni dhahiri mimi na wewe tulikuwa hatuna future. Sasa kwa sababu umeshajua, naomba uniache niishi maisha yangu.
Hivi Mili, kweli kabisa, yani kweli unachokihisi kiko sahihi?
Dafa, hata wewe una mazingzongo yako mengi tu kiasi kwamba nikianza kuyachimbua hapa hatutaangaliana usoni.
Ina maana Mili unamaanisha unataka kunilipiza kisasi, si ndio?
Hapana Dafa, ninampenda sana Zena. Kwa hiyo nakuomba uniache niishi maisha yangu, sawa?
Nakuomba usiondoke please. Unajua nakupenda sana eh? Tafadhali, lakini maneno yako yananitesa mwenzako.
Unawaza nini mwenzetu? Maana kuangalia tokea kula. Chakula hauli wala nini, umekaa tu.
Upo sahihi dada yangu, ila acha nijiridhishe kwanza, baadaye tuongee.
Kaka, vibaya hivyo kukaa na kitu rohoni. Utakuja kupata pressure bure.
Nakuelewa dada yangu, lakini nahisi nahitaji muda ili nijiridhishe zaidi. Najua unanijali kaka yako, ila ondoa shaka. Natafakari kitu cha kawaida sana, ili baadaye tuongee vizuri.
Sawa.
Ila mimi sina neno. Nataka ule hicho chakula.
Nifunikie, nitakula baadaye. Maana saizi sijisikii kula kabisa. Labda unipatie glasi ya mtindi.
Kaka, mimi sitaki kuongea sana.
Mimi naomba unisamehe tu mpenzi wangu. Kuna wakati nakudanganya ili mradi tu nisikupe pressure. Lakini hali yangu kila siku inazidi kuwa dhaifu.
Beni, mimi nakupenda na najua hiyo hali ulionayo na nimekupenda na hali yako hiyo hiyo. Lakini kuna wakati inabidi usiwe unanidanganya. Niambie ukweli. Hebu ona sasa hivi ushapoteza mpaka kazi. Sijui hata bosi anakuangaliaje.
Usiwaze sana kuhusu wao. Mimi nakuwaza wewe tu.
Mimi nimekusamehe mpenzi wangu. Kwa sababu hapo mimi sioni jambo kubwa sana ambalo litanifanya mimi ni panic.
Nakupenda mpenzi wangu.
Nakupenda pia Beni wangu. Ila ngoja mimi niende zangu job sasa hivi. Muda wangu wa lunch tayari ushaisha.
Sawa.
Yaani, shukuru Mungu una mwanamke mwelewa tu.
Na ndio maana nipo naye na nampenda.
Sasa pata picha akiyajua na yale mengine.
Dada, usinichanganye tafadhali.
Na kuchanganya jichanganya mwenyewe. Nikae mimi.
Zena, mbona shindwa kula? Una nini?
Sina tatizo lolote, sijisikii tu kula.
Zena, unajua ni mke wangu nakujua vizuri sana. Mimi sio mgeni kwako eh? Kama una tatizo naomba uniambie. Unasumbuliwa na nini?
Nimeshakwambia sina tatizo lolote. Nielewe basi.
Ah, mimi nilikuwa nauliza tu.
Ndio hivyo, sina tatizo.
Sawa, kama una tatizo. Basi na mimi naomba niende kazini sasa hivi.
Naomba na mimi niende.
Karibu, hamna shida. Basi, baadaye.
Fauna mzima?
Niko poa madam, sijui wewe.
Mimi nipo poa, nimefurahi kukuona sana.
Usijali madam, hii ofisi yetu hatuwezi tukaitupa hivi.
Nilikuwa na muhitaji kuonana na Ali. Sijui nimemkuta.
Bosi yake ameenda lunch na alisema ataenda nyumbani.
Oh. Basi acha tu nimsubirie.
Sawa madam. Karibu.
Karibu. Karibu.
Karibu sana.
Asante sana madam.
Lina, nimekuita hapa na jambo langu nataka unisaidie.
Jambo gani hilo mimi naweza kukusaidia madam?
Lina, mimi nafahamu fika kama ni chawa Feti. Kwa hiyo na mimi na jambo langu naomba pia unisaidie. Na ukifanya kazi yangu vizuri nitakupa pesa nyingi sana.
Wewe atakuwa safe ndo kanichomesha kwako madam.
Hem, kwa mpole kwanza. Naomba unisaidie please.
Nakusikiliza madam.
Haya sawa, karibu tena Lina. Hi baby.
Hey,
Habari yako Zena? Nzuri tu Feti. Vipi wewe mzima?
Mimi nipo poa.
Ah, leo maajabu aisee. Yaani ingekuwa hivi kila siku, ingekuwa raha sana.
Mbona mimi na Zena tupo sawa tu. Na tulikuwa tunawektia. Au unadanganya Zena?
Ni kweli upo sahihi kabisa.
Basi mimi nahisi nyinyi mlikuwa mnajidanganya wenyewe kwa sababu kama mtegemea ningeingia kwenye bifu zenu hizi, ah, mlikuwa mnaota. Kwa sababu hata mimi hata kama ingekuwa mamangu mzazi, ugomvi wake siingilii.
Sawa, mimi nilipita mara moja tu hapo. Nitarudi baadaye. Ali, nina mazungumzo muhimu sana na wewe. Kimaliza kuongea na Zena utaniambia.
Sawa, I will call you, sawa. Nakupigia eh? Ehe, na bibi vipi? Kuna nini kinachoendelea? Maana unaona kama hauna amani kabisa.
Amna baby, mimi nipo sawa tu. Sema najisikia tu na homa, lakini sina wasiwasi kabisa.
Sasa pole sana. Basi jiandae nikupeleke hospitali au?
Amna baby, mimi nipo sawa. Nikijisikia vibaya utanipeleka.
Sawa. Kuna kitu hakiko sawa, ila nitajua tu.
Sasa ulishindwa kuongea ofisini unakuja kuongelea hapa kweli?
Yaani we madam, uwe kweli unipendi eh? Ulitaka nichune ngozi? Aka, mimi najipenda sana.
Lina, hakuna mtu yoyote wa kuchuna ngozi, hakuna mtu yoyote wa kukushika kwa sababu nimeweka walinzi mahali pote. Wasiwasi wako tu wewe.
Madam, mbona unanitisha? Au wewe ni
Lina, hebu ongea kitu ambacho unataka kuniambia hapa, maana mimi sina muda kabisa.
Yaani madam leo Madam Zena kanisa nyumbani kwake kanishangaza.
Yaani nilijua tu nitampa shida.
Yaani bosi huyu ni wa kumwahi, kakupangia mabaya sana.
Ah, wala usijali. Yaani yule kwangu ni mtoto mdogo sana. Aya, nipe plani zake.
Kwa hiyo Kuzo, unataka uniambie mpaka baba naye anawaza hivyo?
Wala hata usimlaumu Uncle Zube. Hata mimi tu niliwaza hivyo hivyo. Na sio mimi, mtu mwingine yoyote lazima angewaza hivyo. Maana sio kwa ukaribu wenu.
Basi kuanzia leo nitaanza kukaa mbali na bosi yale. Kwa maana nyie waje sio kwa maneno maneno yenu hamchelewi nyinyi.
Hakuna aliyosema ukae naye mbali. Ila kwa sasa uwe tayari kwa lolote lile. Maana ukweli unao wewe moyoni kwako.
Ukweli na ujua mimi. Na sijali wala nini. Maana nikishaanza kujifanya hapa na jali jali ndio zitaanza kuleta hizo stofahamu zenu mnazotaka sasa.
Ya kuwa ukweli unauma eh?
Ndio. Ila mimi nampenda sana Beni wangu na siwezi kumchiti. Na wala yeye hawezi kunichiti mimi.
Inshallah Kuzo, na kuombea. Mfunge ndoa kabisa. Hivi ushaongea kwanza naye Beni?
Tushaongea, tushamalizana, tumemalizana tofauti zetu.
Basi sawa, mdogo wako yuko hapo ndani. Lakini namuona kama ana wasiwasi.
Akitoka tu nitakuona.
Sawa.
Vipi tena mwenzetu?
Kesho naanza safari yangu ya kurudi Mbeya.
Vipi wasiwasi wako umeisha?
Fauna alikuwa hapa, tumeongea sana.
Afadhali, maana ulinipa mawazo hadi mimi.
Alikuwa jambo kubwa kabisa. Unajua Tina alipokuja na bosi wake hapa, nilishtuka kidogo. Baada ya kujua ndio mume wa Zena. Hapo nilipata ukakasi. Yaani mwenye mume aje mwenyewe alafu mfanyakazi aje na bosi wake kweli.
Hata mimi nilikuwa na wasiwasi, ila nikasema ngoja nikae kimya tu.
Ila Fauna akanitoa wasiwasi na nimemuelewa vizuri sana.
Jambo la heri kama umeelewa, mimi nipo ndani.
Mimi pia nitatoka hapa kwenda kunyoosha miguu kidogo. Ila kina Tina wamesema watakuja baadaye.
My sister, vipi uko poa?
Hofu kwako my darling.
Mimi pia nipo sawa, kwani naonekana sipo sawa?
No. Mimi nakuona uko sawa kabisa.
Manake mnanitisha leo. Kila mtu ananiuliza kama niko sawa.
Mimi nakuona uko sawa na salama kabisa.
Okay. Mimi natoka kidogo. Baba amenicheki kaniambia kwa kesho anaondoka.
Ah. Hata mimi na Fauna tukitoka kazini jioni hapa tunaenda kumuona.
Okay, sawa, nikipata muda nitarudi tena.
Karibu.
Wewe. Anaonekana kabisa hayuko sawa.
Tufanye yanayotuhusu. Yanayotuhusu.
Hebu bana funga mlango, uone kama kunatoa harufu mbaya.
Jamani madam.
Uone sasa kama kuna uafadhali hapa.
Lakini kweli madam. Alafu Zena hajanipigia mpaka saa hizi.
Hebu acha kelele. Si atakupigia?
Sawa madam. Alafu bosi Ali kaniambia kesho niwahi nisafishe ofisi yake. Kwa hiyo ile kazi yetu imekamilika.
Kazi gani?
Madam, unanisaliti? Ile kazi yetu, kwani umesahau umenipa kazi gani?
Hebu achana nayo. Mimi nisha change plan sasa hivi.
Yaani hilo jambo likopo nalo hapa sasa hivi, mtu yoyote akilijua lazima achanganyikiwe.
Namwonea huruma bosi Ali.
Huruma tena sitaki nikusikie tena unaongea hivyo. Yaani yule ni mtu mbaya, we hujui tu.
Yaani afanani hata.
Wewe fanya kazi yako Lina, sawa?
Sawa.
Shika.
Dafa, kwani nikisi? Na umefuata nini?
Dia jamani, we bado ni mpenzi wangu. Bado nina haki ya kukisi mpenzi wangu.
Hivi unajua kama mazingira sio rafiki?
Baby, kuna kitu mimi nataka nikuombe.
Ni nini iko mpenzi wangu?
Sitaki uwe na haraka.
Haya, niambie.
Baba amekuja leo, lakini kesho anaondoka. Kwa hiyo nilikuwa nataka twende nikakutambulishe.
Baby, mapema mno. Alafu huo sio utaratibu, unajua mpenzi wangu. Utakuwa kama namkosea heshima.
Mimi nimemuuliza amesema sawa.
Mimi iko kitu hakijakaa sawa kabisa kwa upande wangu. Baby, naomba usinielewe vibaya ila unielewe.
Sawa, usijali. Vipi kwanza unajua kama Zena ni mdogo wangu?
Nimesikia hicho kitu juu juu tu, afu nikasahau kuuliza.
Ehe, wewe nikakwambia?
Hebu tuachane nayo. Itabidi uwahi kwa mzee. Giza limeanza kuingia sasa.
Nikifika nitakwambia basi.
Okay.
Good night. Night.
Unajua Asha, unafanya kazi vizuri sana mzee. Yaani I wish toka mwanzo tungeanza na yeye.
Kwani Beni hakuwa director mzuri?
Huyu Beni, yaani aligushi vitu vingi sana, huwezi amini. Sasa hivi mnakaa nikitafakari na kusata mpaka majibu.
Lakini sasa mngemchukulia hatua akaidanganya kampuni.
Yaani huwezi amini kuna heshima tunailinda hapo, lakini isingekuwa hivyo ningeshamweka ndani siku nyingi sana.
Ila bosi, takutia hasara. Unajua kuna wakati lazima tuweke mambo binafsi pembeni, tufuate kazi.
Ash yuko sahihi, lakini unajua Ben ni mpenzi wake na Tina. Sasa na Tina naye unajua ni one of the best employees hapa nilikuwa nao. Kwa hiyo nimehisi kama nikiingiza mambo nitaweka taswira kidogo tofauti hapo ofisini. Si unanielewa?
Sawa, nimekuelewa, lakini ningekuwa mimi ningechukulia tofauti.
Ni sawa kabisa, lakini unajua hata hasara yenyewe bwana sio kubwa kihivyo. Kwa hiyo mimi naomba cha msingi tuendelee kukaza buti tu.
Sawa, haina shida. Tuko pamoja.
Basi sikiliza, mimi mwenyewe unajua nilirudi kwa sababu ya tuzungumze tu haya mambo, lakini mimi mwenyewe naondoka muda si mrefu.
Sawa, tuko pamoja.
Sawa. See you later man.
Okay.
Umenitisha, alafu mbona kama uko sawa?
Wewe acha tu. Hata sijisikii kuongea my love.
Hivyo ndio vitu ambavyo mimi sivipendi hivyo.
Hayana maana, ndio maana sitaki kuongea.
Niambie tu.
Sawa. Kumbe dada Dia alikuwa na mahusiano na Dafa kipindi chote ambacho mimi nilikuwa na Dafa. Babe, sasa mbona nakuelezea afu unacheka?
Hapana, sijacheka. Mimi nimetabasamu. Unajua Dia hiyo ni kama tabia yake. Kwa sababu mimi mwenyewe kuna kipindi fulani alishawahi kuniomba namba, lakini tu nikampuuzia.
Na mbona hukuniambia?
Niliona haina maana kwa sababu hata yeye mwenyewe, kwa sababu nilikuwa nimeshampuuzia, nikaona haina haja.
Yaani nimetokea kumchukia basi tu.
Hapana, usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Msamehe bure tu. Unajua yule ni kubwa jinga.
Sawa. Basi naomba nilale hapa leo.
Sawa, hamna shida. Kwa sababu Steve mwenyewe yupo nyumbani. Atakuwepo nyumbani. Kwa hiyo sawa, hamna shida.
Pita, mlango uko wazi.
Aha, bibi.
Bosi, karibu.
Asante tu.
Karibu kae.
Ah, mimi sio mkaaji bwana. Namuulizia Tina. Yaani nimempigia simu kuanzia asubuhi mpaka sasa simpati. Kuna tatizo gani?
Hapana bosi, yuko sawa tu. Sema simu yake aliweka chaji na naona ipo silent. Yeye kaenda kwa baba kwa sababu baba kesho anaondoka.
Okay, kama hivyo hamna tatizo. Sasa naomba please tafadhali. Akija mwambie anipigie. Yaani ni muhimu sana. It's very important.
Sawa bosi, nitafikisha taarifa.
Okay, sawa. Basi uwe na jioni njema.
Asante bosi, karibu.
Haya, asante sana.
Makubwa haya. Hawa lazima wanadeti. Afu Kuzo ndo mtu wa kwanza kukataa. Mpaka inafika pointi ya kufuatana nyumbani. Lo. Leo lazima Kuzo aniambie ukweli.
Mama ameniletea chips kavu wakati mimi nimekuambia napenda biriani.
Nitakupikia siku nyingine. Unaona muda umeenda.
Sasa ukinipikia unipikie ugali na makange kwa sababu natakiwa nishibe. Nikitoka hapa naenda ndani kuna kazi.
Nitakupikia siku nyingine. Au nitakupa hela ukale huko mbele.
Kwa hiyo utanipa bei gani? Maana lazima nijue.
Hivi kwa nini unapenda mapenzi ya kununua? Kwani hatuwezi tukapendana?
Huyu anachekesha. Yaani mimi nikupende wewe.
Kwani nina nini?
Oa, hebu nisikilize. Naomba uache story. Fuata makubaliano yetu. Kama una mtonyo mimi naondoka.
Mshahara mimi bado sijapata. Ila unaweza kunikopesha?
Unaumwa wewe yani. Yaani unanitoa huko kote unakuja hapa afu unanipigisha story tu. Nipe mtonyo, kama hutaki mimi naondoka. Nyingine katafute mabonge wenzio uje kuwakopa.
Mapya haya. Kumbe mtu yupo kazini. Nikajua anatania. Ila ipo siku ataingia kwenye 18 zangu.
Bro, vipi? Sikia, samahani, naomba tuongee.
Sikia bwana, mimi nimechoka kinoma mshikaji wetu, tukaongee ndani.
Sikia bro. Mili yupo ndani hapa amekuja, umeona? Alafu amesisitiza kweli anataka alale yake yangu. Mimi sikuwa na namna kumkatalia.
Yaani katika siku ambazo umezingua leo umezingua. Haya sasa mimi naenda kulala wapi sasa?
Sikia. Akijaribika kitu. Nenda kalale kwenye lounge yetu.
Fresh, sema nini? Usisahau kuniletea nguo za kuchange.
Poa, haina noma. Thanks bro.
Na noma mwanangu.
Haya kuzo mama.
Poa mtoto wa baba.
Mtume. Bosi Ali kanipigia.
Sio kukupigia tu. Jioni alikuwa hapa anakuulizia.
Usiniambie. Hivi bosi Ali ananitafuta nini mimi mwenzenu?
Hivi naona tu mnanizuga hapa.
Afu kuzo usinitoe mudi. Nisho kwamba mimi bosi Ali ni rafiki yangu tu, hakuna kingine.
Hey, marafiki tena sio bosi wako.
Kule nimekuteleza bosi wangu.
Hata unipiga jicho, mi yangu macho.
Basi utaongea kutwa nzima.
Kaka mambo.
Fresh kama.
Samahani. Nilikuwa kuna rafiki yangu namuulizia mitaa hii, maana kila nikimpigia kwenye simu simpati. Anaitwa Zeni, sijui unamfahamu?
Mimi maeneo ni sio mwenyeji sana sister.
Mbona ameniambia kwamba hii mitaa yeye ni maarufu sana. Kweli haumjui au unanidanganya?
Hapana, mimi simfahamu kabisa huyo mtu. Simjui. Huyu ndio yule demu alioniambiaga dogo kampa hela ya kodi nini? Sasa mbona kufuatana hadi nyumbani? Da. Ila dogo naye.
Sasa mbona hapatikani? Na tuliongea asubuhi kuwa nitapitia huku. Au hakai huku? Au alizingua? Hapana, sio rahisi. Ila pengine simu yake haina chaji, maana hafanani kuwa mhuni.
Nikande bwana hadi huko mwisho. Huko. Unajua Sefu, mimi nakupenda sana mpenzi wangu. Yaani nivumilie tu muda mfupi. Wiki ijayo nikipanga tunaanza kuishi pamoja.
Mimi nadhani na tatizo wala sina kabisa, ila tu kile kiroba cha mkaa kinanisumbua, ni sitamani hata kukiona. Sasa kipi kimekuchekesha hapo mpenzi wangu?
Yaani kweli ndio muite kiroba cha mkaa mwenzio shwari.
Wewe unamuonaje? Alafu namuonaona pale ofisini nampenda yule mfanyakazi mpya.
Nani? Ashi au?
Huyo huyo, yeye ananikwaza.
Asa wewe anakukwaza na nini? Na usha move on. Au bado unampenda?
Sijasema hivyo my love.
Maana wewe ueleweki wewe. Na kuangalia tu. Mwangalie na mindevu yake.
Karibu. Kulikoni mwenzetu, mbona una wasiwasi?
Yaani nampigia simu Mili hapa hapatikani.
Sasa dada yangu, wewe wakumwazia yule. Yule si mtu mzima.
Hapana. Mile ni mdogo wangu, alafu hayuko sawa.
BFF, mimba sio ugonjwa. Na ukuti ipo kwa bwanake amepumzika.
Sawa, lakini angetoa taarifa.
Hivi unajua kwamba wewe na yeye hamko sawa? Na pia unajua vijana wa siku hizi wakishajua tu wanaume wanakuwa wanasumbua. Relax. Kesho tu unamuona hapa.
Aya, acha tuvute subira kidogo hadi hiyo kesho.
Sawa, mimi nilipitia hapa tu mara moja. Kuna sehemu nataka unisindikize.
Kiukweli siko sawa. Siko sawa kabisa, siwezi kwenda. Na haya mambo yanayoendelea, nenda tu before.
Sawa, mimi nakuelewa. Baadaye basi.
Sefu, staki mambo ya kupakana sana hivyo visnuu vyako hivyo.
Kwa hiyo mimi kukubusu kwa upendo ndo kukupakaza visnuu, sio?
Ai, kwa upendo gani? Wa agape?
Ila wewe Lina, mimi nakushangaa sana. Ila ujue huwezi kujua thamani ya mtu hadi umpoteze.
Usinichekeshe Sefu. Sasa una faida gani kwangu? Eh? Najihudumia mwenyewe. Nalipa kodi mimi. Wewe una faida gani?
Ah, leo hujui mimi nakupa nini eh? Umeniharibia uvulana wangu, umenichezea, alafu leo unasema hujui faida yangu, sio?
Hebu usinipigie kelele Sefu. Tena leo nina stress, niache tu.
Kweli binadamu hawana fadhila.
Bora umejipeleka mwenyewe chumbani.
Baby,
Mm.
twende basi ukapumzike, muda umeenda sana.
Zena, nipe dakika 10 tu, sawa? Only 10 minutes, kuna kazi hapa inabidi nimalizie.
Jamani mume wangu, kwani hizo kazi hauwezi kufanya kesho?
Sikiza. Hapo unaona nimekaa hapa, nasubiria meeting kwenye Zoom, sawa? Kwa hiyo nina kazi ya muhimu sana, naomba uniache kwa muda kwanza. Umeelewa? Hivi Fatma, ha? Hivi una matatizo gani? Ha? Nafahamu sawa ni mke wangu, lakini unakuja muda wote na mimi.
Yaani hata bora uongee mume wangu, maanake mimi nimeongea mpaka nimechoka.
Oh, wow. Mnafurahisha sana. Hata wewe Zena pia unaongea? Ali, yani mimi nimekuja na jambo moja tu. Nataka niliweke wazi. Na sio kitu kingine.
Feti, nakuomba usisubutu kujaribu kuonesha iko ambacho nataka kufanya.
Zena, relax. Eh? Mimi leo nimekuja hapa nataka nimwambie Ali kila kitu ambacho umekifanya kwenye kitanda chake.
Hivi nyinyi mnaongea vitu gani? Mnanichanganya eh? What's going on? Mnaongea nini?
Ali, wewe ndio umekosea kumuoa huyu mwanamke. Ulinikosea hadi mimi kuniletea mke wa pili humu ndani. Sasa haya ndio malipo yake. Shika.
Nini?
Bye.